Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu mnaoniangalia. Kwa majina yangu naitwa Pastor Erick Zakayo, nimeokoka na mpenda Yesu, ni mchungaji wa kanisa letu zuri la EAGT Nguvu ya Maombi. Tunapatikana pale Tabora, karibu na chuo cha utumishi wa umma uhazili pale. Tunapatikana katika chuo cha Tabora Network. Pale huduma yetu ni huduma ya kumtukuza Mungu. Tunadili na mafundisho ya neno la Mungu. Zaidi ya yote tunadili na maombi pamoja na maombezi kwa watu wenye shida mbalimbali, kwa watu wenye vifungo, kwa watu wenye maroho ya kulishi, maroho ya ukoo yaliyoshindikana. Kuna maroho ambayo watu yanawatesa, maroho ya umasikini. Nikukaribishe sana katika chaneli yetu ya Nguvu ya Maombi ambayo sasa hivi iko tayari online. Unapofungua simu yako utatafuta jina linaloandikwa Nguvu ya Maombi. Channel hii utaiona ni channel yetu nzuri sana, na ukiingia katika channel yetu, TV yetu hii, utaona mahubiri mazuri kabisa, utaona watu, kuna maombi yanafanyika pia, tunaombea kupitia TV yetu online. Unaweza ukachukua imani yako ukaamini kabisa kwamba kile kinachofanyika katika kanisa letu la EAGT Nguvu ya Maombi ni nguvu ya Mungu, haina umbali. Utaamini kile tunachokiomba, maana ni nguvu ya Mungu inayotembea wewe uliyeko mbali, hata kama ukiwa Singida, hata kama ukiwa Dar es Salaam, wewe unayoniangalia mwenye shida ya aina yoyote, unapojiunganisha pamoja na TV yetu hii na ukaamini, na leo tutazungumzia habari ya imani, nguvu ya Mungu itakufuata hapo hapo ulipo. Ni utashangaa sana kama ulikuwa na magonjwa, kama ulikuwa na shida, kama ulikuwa upendwi, kama ulikuwa huolewi, imani yako ukiamini kupitia channel hii, mafundisho na maombi, hapo hapo ulipo unapokea muujiza wako. Kwa hiyo nikukaribishe sana, na tunaendelea na huduma zetu hapo Nguvu ya Maombi katika kanisa letu, na siku zetu za ibada ziko namna hii, ni kutambulisha tu mapema. Siku zetu za ibada, siku ya Jumatatu ni siku ambayo wanakutana vijana wakifundishana maneno ya Mungu, namna ni jinsi gani kijana atakavyoweza kusimama katika maisha yake kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Lakini siku ya Jumanne ni siku ya wamama. Jumanne fika, watakuombea, utaungana nao, mtaendelea kuomba juu ya kazi ya Mungu. Wamama ndio waombolezaji. Lakini siku ya Jumatano utakutana na ibada ya watu wote, ibada ya neno la Mungu, ibada ya neno la Mungu na maombezi, maombezi ya aina mbalimbali. Lakini pia tunajifunza kujisimamia mwenyewe, kwa sababu ni nzuri zaidi kujisimamia mwenyewe. Unapojisimamia mwenyewe, ujue kabisa kwamba Yesu alipokuwa mlimani wakati wa maombi, alipokutana na yule mwovu, Yesu alijisimamia yeye mwenyewe kwa maneno, kwa neno la Mungu. Akasema imeandikwa, mtu hawezi kuishi kwa neno, bali hawezi kuishi kwa mkate isipokuwa ni kwa neno. Nini kilichofanyika? Shetani lile neno lilimchoma akakimbia. Yesu alijisimamia, na ndio maana Jumatano tunawafundisha watu kujisimamia, kujisimamia katika neno, kujisimamia kuomba. Karibu sana Jumatano katika kipindi chetu kuanzia saa 10 hadi saa 12. Lakini pia Ijumaa ni siku ambayo tena ni ya maombi na neno la Mungu, maombi ya vita utayakuta mahala pale. Lakini siku ya Jumamosi ni siku ya praise and worship. Wapo vijana, wapo winners, ipo praise and worship utaiona. Hao kazi yao ni kujiinoa kimaombi na kwa ajili ya kumwabudu Mungu, kwa ajili ya kuandaa ibada ya Jumapili. Lakini pia siku ya Jumapili ni siku ambayo ni ya kumtukuza Bwana. Ni siku ambayo watu wote tunawapenda, dini zote. Sisi hatuna ubaguzi wa dini.
Tunawapenda Waislamu, tunawapenda Walutheri, tunawapenda Waanglikani, tunawapenda Wasabato, tunawapenda hata dini, hata asiyekuwa na dini. Karibu sana Nguvu ya Maombi, tunakupenda wewe, ni ndugu yetu, tunakukaribisha sana. Na siku ni siku ya neno na maombi ya kufunguliwa, kupanda viwango vingine. Lakini pia tunadili na wanachuo. Wewe kama ni mwanachuo wa chuo chochote, karibu sana EAGT Nguvu ya Maombi pale Tabora mjini. Utapata namna ya kufundishwa jinsi ya kujisimamia wewe mwanachuo. Tunahitaji unapomaliza masomo yako, hakuna kukaa kijiweni, ujue namna ya kujisimamia, kumwomba Mungu ili akusaidie unapokwenda, umemaliza masomo yako, unaporudi kule mtaani upate kibali cha kuajiriwa, upate kibali cha kupata kazi, upate kibali cha kufanya biashara, upate kibali cha kwenda ng'ambo, upate kibali cha kuolewa. Haya yote yanapatikana EAGT Nguvu ya Maombi. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Nikukumbushe kwa majina yangu naitwa Pastor Erick Zakayo, napatikana pale EAGT Nguvu ya Maombi Tabora Network, karibu na chuo cha umma cha Uhazili. Karibu sana. Nikutajie namba zangu kwa haraka haraka. Namba zangu ni kama ifuatavyo: 0754667281. Narudia tena 0754667281. Niwakaribishe nyote mnaoniangalia katika TV yetu. Mungu awabariki sana. Ninawakaribisha wote. Karibuni, asanteni sana.